Refresh.
Story nyingine pia tupo na Director Ghost ambaye ni ex wake na baby daddy wa Linah Sanga, na amestep in leo kwenye Refresh ya Wasafi TV na tukapiga story mbili tatu. Mojawapo tunataka kufahamu straightforward, ulikuwa kwenye mahusiano na Linah kwa muda mrefu mpaka mmebarikiwa kupata mtoto mzuri, lakini Linah sasa hivi anaonekana kama amerudi tena kwa Amini ambaye walikuwa kwenye mahusiano hapo nyuma. Hii situation unazungumzia ya Linah kumalizana na wewe alafu ka move on sasa hivi na mtu mwingine?
Mimi naichukulia in positive way kwa sababu Amini ni msanii na Linah ni msanii. Kwa hiyo nikiona picha ya Linah na Amini moja kwa moja nachukulia kwamba ni kazi, au mwingine sichukui mind yangu kuipeleka ifikirie vitu vingine vya tofauti. Yeah, so nachukulia kwamba yule ni kazi, yani ile ni kazi wanafanya, au mambo mengine sijui kwa sababu siwezi kuongelea kitu ambacho sijakiona.
Lakini on top of that, story ambazo zinaendelea kitaani ni kwamba Linah amekuacha kutokana na wewe kuishiwa mtonyo. Sasa hivi inasemekana kwamba hauko vizuri kwenye masuala ya wadhifa na vitu kama hizo, ndio maana Linah ameamua kuchomoka. Kuna ukweli wowote?
Hapana, Linah ndio alikuwa ana inject mkwanja kwangu mimi. Yeah, kwa sababu swala la kufungua studio ni yeye. Tulikaa chini mimi na yeye, alinipa wazo. Kabla sijakutana Linah nilikuwa sina studio. Lakini sasa hivi nina studio, inafanya kazi na inafanya kazi za serikali. Kwa hapo unasemaje mtu kaninyonya vitu, yani vitu nilivyokuwa navyo kavinyonya. Wakati nilivyokuwa naye nilikuwa sina mtoto wa kike, kanipa mtoto wa kike. Mimi mali nahesabu kwamba vitu ambavyo vinaweza kuniingizia hela na watoto ambao ninao. Ushanielewa? Amenipatia umaarufu fulani kutoka stage moja kwenda stage nyingine. Kwa hiyo hata kama wanasema kwamba kuna hela nilikuwa nazo sasa hivi sina, sijui vitu nilikuwa navyo sasa hivi sina. Mimi naangalia yeye kaniingizia nini, afu alivyoondoka kwangu vitu navyo vimeondoka. Nilikuwa sina studio, nilikuwa sina mtoto wa kike. Nilikuwa siwezi kuingia sehemu yani nikaweza kufanya baadhi ya vitu. Ila nilikuwa namtumia yeye kama icon ambayo inaenda kunipresent kwa watu na inakuwa rahisi kufanya vitu.
Lakini pia inasemekana na unaonekana kwamba ni mtu ambaye ni mpole, mstaarabu, ukiwa kwenye interviews unaongea kiustaarabu as a gentleman. Na hata watu wanaenda further na kucomment kwamba oya Linah, unafanya mambo gani? Mbona umemwacha mtu wa maana? Hebu rudi kwa Director Ghost kwa sababu anaonekana ni mtu gentleman, mstaarabu na vitu kama hizo. Ni the way you are in reality hata kwenye mahusiano, au unafanya kutuigizia mbele ya kamera?
Kwenye mahusiano mimi ni mtu ambaye very complicated. Simaanishi complicated kama naweza nikasababisha labda kuachana au kufanya vitu. Yaani mpaka unijue kwamba nahitaji nini ni vigumu sana. Yaani vigumu sana. Ila ni mtu ambaye napenda na care vibaya mno. Muulize Linah atakwambia. Yeah.
Refresh.